Taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na
Tu kwa ufupi kwamba nina furaha ya kipekee kwa zoezi ambalo linaenda kufanyika hapa siku ya leo. Halmashauri ya wilaya ya Korogwe ina tarafa 4, ina kata 29, ina vijiji 118 na vitongoji 20 vya mamlaka ya mji mdogo Mombo. Ni halmashauri kubwa kidogo, lakini vijiji ambavyo vimepata bahati ya hili zoezi kwa kuwezeshwa na Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi ni vijiji viwili ambavyo ni kijiji cha Mgila ambacho kipo kata ya Kwashemshi na kijiji cha Makumba ambacho kipo kata ya Makumba, vyote viko tarafa ya Magoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani unanifahamu zaidi kwa kupitia migogoro ya ardhi, ndio kitu ambacho kinatukutanisha zaidi, lakini migogoro inatokea zaidi kutokana na maeneo mengi hayajapangwa na hayajapimwa.
Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe waliwezesha utekelezaji wa mradi wa upangaji wa matumizi ya ardhi katika vijiji 16 mwezi Aprili mwaka 2025. Lengo kuu la mradi huu ni kuwezesha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi katika wilaya na vijiji vinavyopitiwa na miradi ya kimkakati inayotekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, malengo mengine ya mradi huu ni pamoja na kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji vyenye migogoro na pamoja na vijiji vilivyopo kwenye mipakani mwa nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe ni mnufaika mkubwa wa utekelezaji wa mradi huu, kwani hii ni mara ya tatu mfululizo mradi huu unatekelezwa kwenye halmashauri hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijiji vya Makumba na Mgila vilivyopo katika kata ya Makumba na Kwashemshi viliandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi katika hatua zote sita. Kwa hiyo uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi una hatua sita, na hatua ya sita ndio hii ya kugawa hati. Katika zoezi hili jumla ya hati za hakimiliki za kimila 1307 ziliandaliwa au zimeandaliwa, ambapo kwa Makumba hati miliki 672 ziko tayari kwa ajili ya kugawiwa, na kijiji cha Magila hati miliki 635 ziko tayari kwa ajili ya kugawiwa wananchi.
Kwa kuwa na hati tu tayari umeiongeza thamani na una mahali ambapo ukichezea hiyo hati basi maana yake unakwenda kupoteza hiyo fedha, lakini pia na wewe mwenyewe unapenda kupoteza hiyo haki yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kutunza hati zetu. Hati hizi tutapewa maelekezo baadaye, ni hati ambazo unaweza ukaitumia hata kwenda kupata fedha katika taasisi za kifedha. Kwa hiyo kama hutaitunza vizuri, maana yake ni kwamba unachezea fedha kwa namna moja au nyingine.
Wananchi Wanakorogwe tuna bahati nzuri sana kwa kuwa muda si mrefu uliopita tulipata pia bahati ya kuandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji 16. Pamoja na mambo mengine, mipango hii imeweka dira ya kusimamia na kutoa mwelekeo wa ukuaji wa vijiji na halmashauri ya wilaya ya Korogwe kwa ujumla. Mipango hii ya vijiji inaakisi mpango wa matumizi ya ardhi ya halmashauri yetu tulioandaa na umuhimu wake, na unaonekana vyema tunavyofanya zoezi hili la kumilikisha wananchi ardhi zao ili waweze kuzitumia vizuri hati watakazozipata na kujiletea. Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi na kuwaomba warudi tena kwenye wilaya yetu ya Korogwe, hususan halmashauri ya Korogwe vijijini, kuwezesha kumalizia uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji vyote vilivyosalia. Vile vile ni vyema halmashauri ya wilaya itenge budget kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha zoezi hili. Hii itasaidia Kuongeza kasi ya uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji vilivyosalia. Kwa hiyo niwaombe sana, ili zoezi ni la muhimu kama ambavyo imezungumzwa na waliotangulia wataalamu, niwaombe mkazitunze hizi nyaraka ziweze kuwafaidisha, lakini pia niwaase mnapotaka kwenda kuzikopea hati hizi, kama ardhi inayohusika ni ya familia, ni mali ya mume na mke, asiwepo mtu mmoja kwenda kuikopea hiyo hati bila idhini na